Guys, tuambiane ukweli. Uongozi bora ndio maisha mema, ama uongozi bora ndio maisha bora. Saizi uchumi umezorota kwa sababu uongozi ambao uko saizi ama uongozi ambao tunapitia saizi sio, haijasimama imara ama sio nzuri. Unajua maisha ambayo tunaishi saizi bila pesa, hey, bila pesa wewe si kitu ama wewe si mtu. So ndio uongozi uweze kuwa mzuri, lazima tuweze kuangamiza vitu kadhaa. Jambo la kwanza, lazima tuweze kuangamiza ufisadi ndio uongozi uweze kuwa sawa. Jambo la pili, lazima tuweze kuangamiza ubinafsi. Kwanza hapo kwa ubinafsi, ya kwamba ukiingia kwa uongozi unaanza kushughulikia maisha yako, au angalie hata waliokuchagua ya kwamba unafaa kuwasaidia. So guys, katika uongozi kuna vipengele ambavyo inafaa tuweze kuangalia. Nimesema ya kwamba ubinafsi na pia ufisadi. Jambo lingine pia ambalo inafaa tuweze kuangalia katika uongozi, tuweze kuangalia kwamba je, huyu kiongozi ni mtu ambaye anajali ama maslahi wenzake ama hajali. Sasa kuna vitu ambazo yafaa kama kiongozi bora aweze kukuishi ama aweze kufanya katika watu wake. So kiongozi bora lazima aweze kutimiza ahadi ambazo ameweza kuahidi kwa watu wake. Kiongozi ambaye hatimizi ahadi zake, then huyo si kiongozi. Yuko aliomba kuchaguliwa ili apeleke tumbo lake mbele na asahau wananchi. So ni muhimu unapokuwa ukichagua kiongozi, jaribu kuchagua kiongozi ambaye anafaa, ambaye anajali watu wake ama watu wa eneo ambao ameweza kumchagua. Ndipo sasa hizi nimesema ya kwamba 2027 itakuwa difference, itakuwa different kabisa, itakuwa different kabisa na uchaguzi zingine. Kwa sababu hapo saa hizi tunapoangalia viongozi wale ambao wako katika uongozi saa hizi ni viongozi ambao wamejali tumbo zao, hawajali wananchi, hawajali uchumi unavyozorota kwa nchi, na hawajali pia maisha ya watu wengine pia. So 2027 itakuwa different, itakuwa different kwa ground. Kama umeserve 2 terms, shukuru Mungu. Lakini umeserve 1 term, itakupeleka home. 1 term ni home, kwa sababu maendeleo hujafanya. Ni around some either 2% out of 10 ndio wamefanya kazi yao vizuri, but 8% lazima waende home. Lazima, haichagui, haijalishi uko mrengo upi wa siasa, haijalishi uko mrengo upi wa siasa, utaishia home. Haswa mimi ambayo imekuja saizi, niambie kiukweli, 2027 tutakutana pale kwa debe. 2027 kwa debe, tuko kwa debe mimi. So watu wa Marama waweze kujipanga, kujipanga mapema, Marama kujipanga mapema. Pahala ambapo kiongozi ameteleza, hakuna cha msamaha, ati oh, sijui nisamee, sijui kamu yangu ni moja. Pumzika, acha wale ambao wanajua kazi wafanye kazi. Pumzika, acha wale ambao wanajua kazi wafanye kazi. Usipeleke tumbo yako mbele kwa uongozi alafu kazi ufanye. So 2027 itakuwa different kwa viongozi wote ambao wamezembea kwa kazi zao.
2027 hamna bahati. Hiyo ilikuwa kuguzia guzia kwa live ya leo. Ningependa kusema ya kwamba kuna mambo ambayo kama wanaume sasa tukiweza kuongea kuhusu maisha yetu sasa. Kuna mambo kama mwanaume yafaa kiweze kujiangalia, yafaa kiweze kujishughulisha.